Diamond ameona kwamba Harmonize ameshinda tuzo hizi za African Entertainment Award.
Ah, asione anavyomfuatilia.
Diamond ameona hizi tuzo.
Sekunde anamfuatilia yule Makonde. Asione mchezo.
Ngoja kwanza, Diamond ameona.
Ah, ashaona tayari eh.
Diamond ameona.
Hawezi kujizima data kwa hilo. Wewe Harmonize kama maji ya kunywa utamkimbia wapi wewe? Atafunga data Twitter, atafunga data Instagram, Data BBM.
Diamond hajaona. Diamond hajaona bwana.
Nani? Mwambino. Mwambino kila sekunde kila kwanza we. Mwambino we anamfuatilia Harmonize kila hatua. Kila hoteli alivyoenda Marekani amelala wapi, anafanya kitu gani, anafanya kitu gani. Alivyoona zile tuzo yeye akalala usingizi di. Akazima data.
Wewe Diamond ameona kabisa kwamba Konde Boy ameshinda tuzo tatu.
Kaona kila kitu. Kwani sana macho mawili au kipofu yule?
Mbona hajasema chochote?
Nani? Aseme nini? Wewe ungesema. Makonde kachukua tuzo tatu. Hat-trick kwa mara ya kwanza nchi toka ipate uhuru kupata tuzo tatu kwa mpigo. Ni Makonde peke yake au kuna mwingine alipata tuzo tatu kwa mpigo? Wengine moja, moja, moja mnaso moja mnaso moja tena kwa mchongo. Mwisho wa siku anatumia hadi wallet.
Wazee wa MTV.
Pale hajatumika wallet pale. Wazungu baba huwashawishi kwa hela kwa sababu wenyewe wana hela.
Eh?
Wazungu huwezi kuwashawishi kwa hela kwa sababu wenyewe wana dola.
Kwa hiyo hapa Harmonize hajazama mfukoni.
Anaanzaje kuzama mfukoni Harmonize jawabu? Ana dola hizo kwa wazungu. Sio atamfilisi. Koo ndio imefanya kazi. Ndio maana nimekuambia hivi, ukichora mziki mzuri, si ndio bana? Watu watakusikiliza. Sasa Harmonize kwanza pale ka perform, picha inaanza.
Ameperform.
Pale Harmonize kakata viuno.
Marekani hiyo.
Ka perform pale.
Sio Mbeya jamani.
Ule ukumbi wa hizo tuzo ka perform yule mtoto.
African Entertainment Award.
Kumbuka hapa kuna vidume ambavyo tayari, yaani hapa kuna vidume ambavyo alikuwa anashindana nao. Sio kwamba amepewa pewa tu, no.
Tumeona hawajaweka wazi kwamba kuna wasanii wengine nao wamefanikiwa kushinda hizi tuzo za African Entertainment Award.
Ah, sasa hiyo ni Nigeria. Kwetu sisi ni Harmonize. Sasa sisi ina maana sisi kwa mfano tuzo amchukue Nigeria afu media za kibongo bongo ziwe busy na Nigeria. No. Sisi tuko busy na Harmonize. Ametusurprise kwa kifupi. Sawa bana, kuanzia media mpaka watangazaji mpaka nyinyi vile vile. Yaani kama Harmonize ametusurprise tuzo tatu mfululizo. Wewe juzi mimi nimekwambia wasanii ambao watakuja kutugia gramu ni wasanii wawili, Harmonize pamoja na nani? Rayvanny. Mnyelewa sijue. Ukaanza kuniambia ah, anatoza. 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 Mimi nilikuwa nakuchola tu. Sawa. Ulikuwa hujui kwamba Harmonize ameenda Marekani kufanya nini?
Eh?
Wewe ulijua labda Harmonize ameenda kupiga show, si ndio bana? Harmonize amealikwa kwenye ukumbi wa usiku wa ule tuzo.
Yes.
Perform pale na mwisho wa siku atulie pale kwa sababu na yeye yupo kwenye vipengele vya tuzo. Kachukua tuzo tatu.
Harmonize anaonekana yupo kwenye furaha kweli kweli.
Ala, hata usingizi ni alipata. Unapataje usingizi?
Jamaa hajapata usingizi hapa.
Unapata usingizi?
Anaonekana hapa yuko na Jembe ni Jembe ambaye ni meneja wake mkuu. Jembe ni Jembe wanaonekana hapo kwenye furaha kweli kweli. Jembe
Enjoy. Kazi mzuri Harmonize. Na Jembe ni Jembe kama management, big up. Anafanya kitu kizuri kwa surprise dogo. Okay. Na ndio maana kila siku nakwambia ni PTV.
Tuzo tatu hizi. Hebu onyeshe. Bwana angalieni jamani hizo tuzo jamani.
Wataanza mwe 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 mwe.
Tuzo zimeingia mikononi mwa Harmonize.
Hizi tuzo hazijagaiwa Afrika hizi.
Eh?
Hizi tuzo hazijagaiwa Nigeria wala South Africa. Sawa? Marekani kwa P Diddy. Umeelewa sijui? Na mgeni mwaliko yule mtu hapa alikuwepo mle ndani. Wasanii kibao walikuwepo. Majanti wa Nigeria wote walikuwepo. Majanti wa Ulaya wote walikuwepo. Kidume kina perform. Na kimechukua hapo hapo tuzo. Sio kwamba Harmonize ni mkubwa sana, sio kwamba Harmonize ndio anajua kuimba kuliko Burna Boy au Wizkid au sasa ndio kwambia. No. Sio kwamba Harmonize ndio alinge, no, lakini Harmonize Single Again. Sijui alilala upande gani, sijui aliota kitu gani, sijui akawaza nini mpaka akachora ile ramani. Issue ni ile nyimbo tu. Ile nyimbo uwezo, yani ile nyimbo kama angeimba Burna Boy ile pale Single Again. Angeimba Bana, dunia ingepata habari. Angeimba Wizkid, dunia ingepata habari zaidi. Angeimba Burna Boy nani Davido, dunia ingepata. Angeimba Rema ndio spin. Lakini kwa sababu kaimba nani? Harmonize. Nyinyi mnamchukulia poa. Kwa Tanzania mnashindwa kumsupport. Mnaforce kuweka wasanii wote waliozeeka pale pale walipo. Baada ya kusupport vijana kama hao damu changa, watupelekee tuzo kama hizo kubwa kubwa. Mnyaelewa sijui? Tatu. Hivi wanaelewa kwamba Harmonize ni msanii bora Afrika Mashariki na Kati?
Eh?
Kwenye tuzo moja pale ni tuzo moja inasema ni mfalme, king. Sawa bana? Yaani king.
King of Bongo.
King yule, king huyu mpya. Au sio bana? Kuanzia Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, sawa bana, pamoja na Na sehemu zingine. Mziki wao wote sawa bana, umekuja kukamatwa na nani? Makonde. Sio, unanielewa?
King of East Africa.
Yes. Yeye ndio msanii namba 1. Aweza nikasema ndo giant sasa hivi wa Afrika Mashariki. Yaani kuanzia huyu Mwambino, Ali, akina wengine, akina Rayvanny, sijui Khaligraph, ukienda Uganda sijui unakutana sijui na nani, sijui wao sijui akina Sauti Sol, sijui akina nani, sijui unaenda sijui wapi Rwanda, sijui unakutana sijui akina Bruce Lee, sijui Bruce Lee, sijui wale sijui nini, sijui nini. Wote walikusanya, unampata mtu huyu mmoja, Harmonize, Mtumbadi.
Kwa hiyo wasanii wote wa East Africa,
Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi na Rwanda.
Naona kabisa kuna hii tuzo hii hapa. Kuna tuzo imeandikwa King of East Africa and Bongo.
Hujaelewa? Maana yake nini hapa? Kama hujaelewa?
Mfalme wa East Africa.
Na yani huko na maana wakisema East Africa peke yake, si ndio bana? Itaona kama tunafagilia. Wamekwambia na Tanzania vile vile, maana yake ni Bongo hiyo. Yaani wamekwambia anafumua huko mabomu pamoja na Tanzania anafanyaje? Na ndio maana wamekuelezea hapo. Yaani wamekuelezea ili uelewe. Kuanzia hizo nchi za kutajia 4 pamoja na ya 5 Bongo. Ndio maana Visit Bongo albamu inayokuja. Unaona wenyewe walivyosisitiza hapo. Sio mimi, sio wewe. Wale wenyewe walioandaa tuzo. Si ndio wameandika hapo? Kwenye tuzo yake pale chini, si ndio walichokiandika?
King of East Africa.
Yaani wasijizime data hiyo. Na walielewe. Sio kwamba wale jamaa walivyompa tuzo Harmonize awe msanii bora Tanzania, sio bana. Wale sio kwamba hawakuwa na akili, hapana. Walichungulia mbali kwamba huyu mtoto, sawa bana, lazima tumpe hii tuzo. Ili tunajua kabisa mbele anakuja kufanya kitu gani. Sisi tuko hapa, watu wengine hapa ikaonekana tumeharibu ratiba. Yaani akaenda chooni vikamile kamfuata kikoa tu mkapost content. Sasa zile tuzo zile subirini. Kwanza tunapokelewa uwanja wa ndege. Sasa tuna jambo dogo sisi. Si kama Yanga vile. Kidogo cha kwetu, kikubwa cha kwetu. Yaani hatuna sisi cha kulamba kidogo, sisi vyote vya kwetu. Pale uwanja wa ndege anapokelewa na maua kama yote. Wewe subiri uone.
Mwamba ameenda Marekani, amebeba tuzo tatu.
Tatu. Na tunampokea airport kwa maua mazuri matatu.
Na akiwa kwenye furaha kweli kweli.
Sana. Sio yeye tu, nimekuambia furaha aliyekuwa na yeye kule. Mimi sidhani kama ana furaha. Sisi huku Dar es Salaam ndo tunachambana huko kwenye mitandao huko sasa hivi. Iko wapi?
Diamond
upande wa pili kimya.
Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.